Mwenyezi Mungu anasema famathaluhu, mfano wa mwana wazuoni huyu aliyoikataa ilmu ya Allah kwa ajili ya vipande vya dhahabu vya dunia, kamathalil kalbi, huyu mfano wake ni kama mfano wa mbwa. Mbwa intahamil alaihi, ukimchukulia hatua ya kumgomba na kumfukuza mbwa, yalhath, anaondoka hali akiwa anarapa, limi liko nje. Au tatrukuhu, au ukimwacha katulia tu mbwa, yalhath, vile vile anarapa. Kwa hivyo mfano wa mwana wazuoni anayeiacha ilmu ya Mwenyezi Mungu akaenda kuiangalia hutamu dunia, mtu huyo famathaluhu kamathalil kalbi, hatofautiani na mbwa. Imekuja aya nyingine anatuambia mathalul ladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari, mfano wa wale waliopewa kitabu cha Taurati alafu wakaamua kukiacha wakayafanya walioyataka wao nje ya Taurati, kamathalil himar, wanafanana na punda, yahmilu asfara, anayebeba mzigo wa vitabu lakini hajui faida yake. Anaweza akaingia nao katika maji akikusudia kwenda kunywa maji, lakini mzigo wa vitabu unaroa, wakati vitabu vina thamani kubwa. Famathaluhu kamathalil kalbi intahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath, ay famathaluhu fil khissa, huyu mtu namna alivoduni, wadanaati, na uchini, kamathalil kalbi, daraja yake kama alivoduni mbwa. In taradtahu wazajartahu, ukimfukuza na kumkemea, fasaa, akatembea mbwa, lahatha, huku anarapa ile ha ha. Wa intaraktahu, ukimwacha ala halihi, katika hali yake ile ile, lahatha, vile vile anarapa. Wa huwa tamthilun badiyu rawati dhahirul balagha, ni mfano wenye kuvutia sana katika maana za kibalagha, lakini sio mfano mzuri kwa mtu aliyopewa ilmu alafu afananishwe na mbwa. Tuko pamoja? Tayib. Mwenyezi Mungu anasema dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu biayatina, huu ndiyo mfano au huo ndiyo mfano. Dhalika mathalu, huo ni mfano, alqaumi, wa watu, alladhina, ambao, kadhabu biayatina, waliozikadhibisha aya zetu. Ay hadha almathalu sayyi'u huwa mathalun likulli man kadhaba biayati llahi, huu ndiyo mfano wa kila mtu ambaye anayezikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Wa fihi ta'aridhun bilyahudi faqad utu taurata, wao walipewa Taurati, wa arafu sifata nabii, wakazijua sifa za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Falamma jaahum ma arafu, yalipowajilia yale ambayo wao wanayajua, kafaru bihi, waliyakufuria, wansalahu min hukumi taurati, wakatoka katika hukumu ya Taurati. Allah anasema faqsusil qasasa, wasimulie visa hivi, la'allahum yatafakkarun, inawezekana wao wakatafakar, inawezekana wao wakatafakar. Faqsusil qasasa, wasimulie visa, La'allahum, huenda wao, yatafakkarun. Ay uqsus ala ummatika, wasimulie ummati wako Muhammad, wasimulie wafuasi wako Muhammad, ma auhaina ilaika, kile tulichokufunulia wahai wewe, la'allahum yatadabbaruna fiha, huenda wao wakazingatia kwa yaliyowatokea wana wa Israil, wayattaidhuna, na wakawaidhika kwa haya ambayo utakuwa ukiwasomea. Saa mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala anasema saa mathalan, saa mathalan qaumi alladhina kadhabu biayatina, mfano mbaya sana wa wale ambao kwamba waliozikadhibisha aya zetu. Saa mathalan, saa mathalan, mbaya, mfano mbaya sana, alqaumu, wa wale watu ambao ladhina kadhabu biayatina, waliozikadhibisha aya zetu. Saa mathalan alqaumu alladhina kadhabu biayatina, mfano mbaya sana wa wale watu ambao kwamba waliozikadhibisha aya zetu. Wa anfusuhum, hali ya kuwa nafsi zao, kanu yadhlimuna, walikuwa au wamekuwa wanazidhulumu. Kanu yadhlimuna. Hii dunia ikikukumbatia au watu wa dunia wakikukumbatia, wana lengo na wana madhumuni ambayo wameyakukusudia. Wakikuona huna maslahi katika yale yao ya dunia, hawawezi kukukumbatia na kukusogeza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha hasa hivyo, na ndio maana mtume wake sallallahu alayhi wasallama anamkumbusha miongoni mwa neema zake, anamwambia wa inkadu la yaftinunaka, hawa watu wa dunia hawa Muhammad walikaribia wakufitini, anilladhi auhaina ilaika, uiache Qur'ani tuliyokuteremshia, au baadhi ya aya usizisome. Walikaribia wafanikiwe katika hilo. Mipango yao ya kutaka mwaka huu tuabudu dini yako, mwakani tuabudu dini yetu, hii yote ilikuwa ni mipango ya makafiri. Makafiri wakikusogelea wakakupa bahashishi na zawadi, jua kuna jambo wamelenga. Sasa Allah anamkumbusha neema zake mtume wake Muhammad, anamwambia wa inkadu, hawa makafiri kwa kampeni zao walikaribia, la yaftinunaka, kukufitini, anilladhi auhaina ilaika, wakuweke mbali na ile miongozo ambayo tumekuteremshia, litaftaria alaina ghairahu, utuzushie mambo mengine siyo yale tuliyokutaka uyafikishe kwa ummati wako. Anasema Mwenyezi Mungu, wa idhan, na kama ungelithubutu kuwafata hawa, latakhadhuka khalila, wangelikufanya rafiki. Yani makafiri ukienda vile wanavyotaka wao, hawakuachi wewe rafiki yao. Usishangae ukamsikia mwana wazuoni kapewa tunza. Usishangae hilo. Kwa sababu gani? Huyo mwana wazuoni ameshakuwa wanakwenda wanavyotaka wao. Hiyo ndio maana yake Waislamu, wala si vingine. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, wa idhan, na kama ungelisalim amri Muhammad ukafata vile wanavyotaka wao, latakhadhuka khalila, wangelikufanya rafiki mwanandani kabisa, mwandani. Walaula an thabbatnaka, lau kama sikukupa msimamo na kukuhifadhi mtume wetu Muhammad, la kidta tarkanu ilaihim shay'a, ulikaribia hasa umili upande wao, shay'an qalila.
Salama ya Bwana Mtume alikuwa na hifadhi ya Allah. Anachokusudia kutufahamisha nini? Makafiri wana hila na mipango, hawawezi kutoa zawadi wakampa Muislamu ukadhani zawadi hiyo ni ya bure. Wanalenga jambo hao. Mtu aliyekukirimu huwezi kumsema vibaya. Hata Mtume sisi Waislamu ametuambia, zilindeni heshima zenu kwa kutumia mali zenu. Ukimwona mtu anakutukana sana, anakuvunjia heshima sana, usishindane naye kwa kutukanana naye. Ukienda pwani, we mpelekee kitweo. Ukinunua nyama, mpelekee jirani fungu kilo ya nyama. Ukinunua mchele, mpelekee na yeye. Utauona tu mdomo wake alikuwa akikuzungumza maskani huko kama umeushona vile, eh? Wakimuuliza watu vipi bwana, ah, kabadilika bwana, yule bwana mtu mwema sana bwana. Ni kwa sababu umempelekea, mfahamu eh? Sasa makafiri wakitoa zawadi ya aina yoyote kwa Waislamu wana malengo, na huwezi tena kukaa ukauzungumza ubaya wa ukafiri, badala yake utauzungumza wema wa ukafiri. Na unaweza ukathubutu kusema katika Tanzania hii hakuna kafiri hata mmoja. Kwa sababu gani? Tayari umeshapewa peremende, na peremende Waislamu tamu, hakuna asiyejua eh?